Kumekuwa na kitu ambacho kinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram wa bibie Fahyma ama Fayvanny kama wengi ambavyo tunamfahamu, kwa sababu kuna drama nyingi ambazo zimekuwa zinatokea hapa katikati kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Hakuna ambaye hajui nini kimeendelea, kwa sababu Gossip Unlocked pia tulikusogezea mchongo na story ambayo ilikuwa inamhusu bibie akihusishwa pia na kutaka kumtafutia watu bibie Paula kwa ajili ya kumfuatilia na nini, lakini baadaye hatujui ni kwa nini alikuwa anataka kufuatilia sehemu ambapo anaishi, lakini kama wewe ni mtu mzima utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kukifanya au vipi bwana. Nafikiri hapo tutakuwa tunaelewana vizuri. Imekuwa ni ngumu kwa bibie Fahyma nafikiri kuweza kumsahau Rayvanny, tuiweke hivyo au vipi, kwa sababu ya vitu ambazo zimekuwa zinaendelea kwenye maisha yao na mambo mengine kibao ambayo yamekuwa yanatokea. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinajitokeza sasa hivi. Kuna kitu kingine ambacho ameendelea kukifanya, hii wataalamu wanaita kama ni indirect war, unajua, kwa sababu ameamua kuja kwa lengo la kumtisha bibie Paula. Yani hivyo ndio inavyosemekana kupitia kurasa tofauti tofauti za wanazenge kwamba aina ya mashambulizi ambayo amekuja nayo bibie Fahyma time hii, amekuja na indirect war, yani hataki kujionyesha kwamba anamtisha Paula, lakini ukimfuatilia vizuri utagundua kiukweli bibie imekuwa ngumu kumove on, kuachana na mahusiano kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Nafikiri alimpenda sana, na mara kadhaa kama ambavyo nimekuwa nakwambia pia mtazamaji wa Gossip Unlocked kwamba ukifuatilia vizuri utagundua, kwa sababu mpaka sasa hivi bibie hata kubadilisha jina la Fayvanny kuja Fahyma hajataka. Nafikiri ni mapenzi mazito ambayo yuko nayo pia kwa Rayvanny, kwa sababu ile Van pale imesimama instead of Rayvanny, na nimekuwa nakuelezea hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo utagundua, na nafikiri pia ndugu zangu ambao mpo kwenye mahusiano mnanielewa vizuri nini ambacho anakimaanisha. Kuna mtu unaweza kumpenda halafu ikawa ngumu kinoma noma kumove on na kuendelea na maisha yako, au vipi bwana? Sasa kupitia mitandao tofauti ya kijamii, story ambayo ina make headline sana siku hii hizi siku ngapi karibuni, nafikiri huwezi kuacha kumzungumzia bibi Fahyma na kitu ambacho amekuwa anaendelea kukifanya. Kuna picha ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa kwenye pozi za aina tofauti tofauti wakati wa upigaji wa hizi picha bwana. Amepiga picha moja akiwa ameshikilia bastora, anailamba hivi, nafikiri pia umepata bahati ya kuiona anailamba. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo ameipiga akiwa ameshika bastola na amepiga kama kitu kimetoka ndani kama aina ya fataki fulani lenye moto, unajua. Sasa ukifuatilia vizuri utagundua nini ambacho anakimaanisha hapa. Yani hii ni vita baridi ambayo yeye ameianzisha, na inaweza kutokea chochote kwenye mahusiano, japokuwa tumekuwa tunaomba kuomba, tunatamani kuona hakitokei kitu chochote kibaya, kwa sababu siku hizi kumekuwa na mambo mengi bwana. Unajua kuna mambo za mafuta, galon na nini, kuchomana na vitu kama vile pale. Sasa tumekuwa hatutamani kabisa kuona hizo situation zinaendelea kujitokeza. Tuombe Mwenyezi Mungu mambo yaishe salama, lakini pia Bibi Fahyma kama ameachwa basi akubali maisha yaweze kuendelea. Nafikiri mtu mzima Ibra pia amejipenyeza penyeza, na maoni yamekuwa mengi kutoka kwa raia kwamba Fahyma kama atafikia sehemu ya kudate na Ibra basi atakuwa anashusha wazifa wake, kwa sababu Ibra ni kama mwanae tu tunajua, japokuwa Fahyma ni mdogo, lakini Ibra ametoka kipindi ambacho Fahyma ni mkubwa na ni star, na Ibra amekuwa na tabia sana ya kumchokoza Rayvanny. Sasa sijui kama amekuwa anataka kupita na upepo wa Vanny Boy au ana mambo yake mwenyewe ya serious, hilo bado hatujalijua. Kama Gossip Unlocked pia tunaweza kukusogezea na tutakufahamisha zaidi nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, yani kati ya Rayvanny pamoja na Paula, lakini pia bila kumsahau Fayvanny ambaye ni mwanamke wake, wamedumu sana kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku mambo yako ni mengi, dunia na mambo mengi, mahusiano yamekuja kuvunjika mtazamaji, lakini imekuwa kama ni ngumu kwa ndugu yetu kukubali kwamba life inabidi liendelee, au vipi bwana? Unaona nafasi ya kuniandikia chochote kupitia Simu janja yako Android au kifaa chako chochote ambacho unakitumia kuitazama Gossip Unlock wherever you are, unaweza kuniambia unaitizama kutokea wapi, lakini pia nitatoa shout out kibao kwa wanangu wote ambao mnaitazama Gossip Unlock sehemu yote ambapo mnatokea na mmechel pia. Nakubali kinoma noma michango yenu, endelee kufanya hivyo. Hii ni GOSSIP Gossip Unlock kunako kipaza M to the C microphone, mimi wananiita Samba. Tomorrow is another beautiful day.